Salama rohoni, salama ni salama
Rohoni, salama rohoni mwangu,
salama salama Baba roho, ni salama
rohoni, salama rohoni
mwangu. O dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, kwa maana ni salama
msalabani, wala sichukui laana yake, salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu.
salama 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 ni salama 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 ni salama. Oe Bwana, imiza siku ya kuja, panda itakapolia,
Lia, utakaposhuka sitaogopa, salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu.
utakaposhuka sitaogopa, kwa maana ni salama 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 ni salama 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 Baba ni salama mwangu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu Kristo makofi kwa ajili ya mchana wa leo.
Amen. Hallelujah.
Wakati mwingine tunazidi kulitafuna hilo neno lake, ni kwa ajili ya kujenga kanisa lake takatifu ambalo ni mimi na wewe. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Hallelujah.
Nina ujumbe wangu kwa ajili ya siku ya leo, huenda ni mrefu au mfupi. Kuna kitu kinaitwa jehanamu ya moto ama moto wa jehanamu. Katika maisha ambayo wanadamu wanaishi, wengi wanasema kuwa Mungu ni wa rehema, haezi choma ama haezi ua ama haezi umba mtu na mwishowe akamchoma. Lakini katika taratibu ambazo ziliwekwa katika maandiko yake iko wazi na imeelezewa wazi. So ni mtu mwenyewe akae akikataa, lakini akijua kuwa huko mbele huo moto huko ambao asipokesha ama asipokaa vizuri, huenda hiyo hali itamfikia. Na imeanzia mbali. Kwa kusoma taanzia katika kitabu cha Ufunuo 21:8. Ni watu gani ambao huenda wasipojipinga, wasipojitoa katika hali ya hiyo kifungu wataingia katika ziwa la moto? Msomaji, kama umefikia, twende Ufunuo Yohana 21 mstari wa 8, nasemaje?
Ufunuo, kitabu ni Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8.
Naam. Ndio.
Nasema hivi: Bali waoga na wasioamini
Naam. Bali waoga na wasioamini
na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ile ziwa
na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa
liwakalo moto na kiberiti.
liwakalo moto na kibiriti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili. Amina, mtumishi, asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imeelezea wazi ya kuwa yule mtu mwenye ambaye ni muoga, sisemi muoga mwenye ambaye uoga katika maisha ya binadamu, bali uoga katika mambo ya rohoni, uoga wa kutaka kutenda mambo ya Mungu, kwa sababu anaona ya kuwa wale ambao ako nao akisema kuwa Bwana Yesu asifiwe watamwacha. Mtu huyo ni muoga. Wale mtu yule mwenye ambaye anakaa katika sehemu ya kuwa hata Biblia amesema ameokoka ndio, lakini Biblia haizi tembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Manake ako na uoga wa kuulizwa kuwa je, umeokoka? Ndio amemkiri Yesu, lakini ndani yake ana uoga. Ndani yake ana uoga kwa yule mwenye ambaye anamwamini. So mtu kama huyo asipokesha, asipojiangalia vizuri, atabaki hali hiyo hiyo, lakini hata urithi ufalme wa Mungu. Manake ameogopa, ni muoga. Ni muoga kusimama na kweli ya Mungu. Ni muoga kusimamia watu kuwa acheni dhambi. Ni muoga kuwaonya watu katika hali ya uchafu wa katika dunia hii. Tupige Yesu Kristo makofi. Haleluya. So wale ambao ni waoga wa kufanya kazi ya Yesu katika Hakika na amina, sehemu yao ni hilo ziwa limeandikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Inazidi kusema pia kuwa walioka wasioamini na wachukuzao katika dunia leo, maandiko yamesema kuwa ukimkiri yeye na kuamini, ukibatizwa na kumkiri na kumwamini, ndipo utafanya nini? Utaokoka. Lakini wengi wanasema kuwa nimemjua Mungu, namjua Yesu Kristo, lakini hawamwamini wala hawajamkiri yeye, na wakijiweka sehemu ya kuwa kila siku wanaenda makanisani kwenda kuabudu, kwenda kushiriki, hata kutoa mafungu ya 10, kila siku wakienda katika hizo ibada zote, lakini bado hawajamkiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatari mtu kama huyo atakuwa amejitabisha bure katika maisha yake ya kwenda kanisani, ya kufanya huduma yoyote, pasipo kumkiri, uzima hakuna kuona, bali ni ziwa la moto. Tupigie Yesu Kristo makofi. Haleluya. Wote wasioamini. So ni shauri yetu ya kuwa tuweze kumwamini Yesu Kristo 100 kwa 100. Tumwamini Yesu na atakuwa pamoja nasi hata hiyo siku ikifika. Inazidi kusema kuwa na wauaji na wazinzi. Wauaji si lazima tu awe muuaji wa kwenda kukata mtu na kisu. Kuna uuaji pia wa mambo ya rohoni, kuna uuaji pia wa mambo ya mwilini, iko mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. So wauaji hao wote wasipotubu hawatauona ufalme wa mbinguni, bali wataenda katika ile ziwa la moto ambayo ni jehanamu imeahidiwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi, hii jehanamu haikutengenezewa wanadamu, bali wanadamu wanajipeleka kwa sababu ya kutokutafuta wala kutokumkiri Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wauaji wa mambo ya rohoni. Kuna mtu ambaye anaua mtu, ama kuna mtu ambaye niseme ni mchungaji, ama kuna mtu ambaye niseme ni mtumishi, anaua watu katika mambo ya rohoni kulingana na kile ambacho anatenda, anafanya huyu mtu akufe, asiamini kuwa kweli Yesu Kristo anatenda, asiamini kuwa Yesu Kristo kweli ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo akasema kuwa mnifuate kama jinsi mimi ninavyofuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watumishi ambao wamesimama katika hali ya kuwa wakiwa kanisani ni kanisani, lakini wakitoka nje matendo yao ni nje na kile ambacho wanahubiri. So watu kama hao wanaua wale ambao ni wachanga wa mambo ya rohoni, hawatataka tena kumtafuta Yesu Kristo. Maana watajifananisha kama mtumishi amesimama kanisani anahubiri, mwishowe nampata kwa pombe, nampata kwa mpango wa kando. Je, mimi nami pia niamini nikuwe kama sehemu kama hiyo? So mtu huyu atakuwa amemuua katika mambo ya rohoni. Tupigie Yesu Kristo makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Inazidi kusema na wachawi na hao waabudu sanamu. Haleluya. Wachawi unaweza, si lazima uwe katika tunguli ama nini, kwa mdomo wa mtu, katika ile matamshi ambayo unatamka, unatamkia nini mwenzako ama unatamkia nini? Huo pia ni uchawi. Kile sanamu ambayo, ile kitu ambayo umeweka muhimu sana katika maisha yako, ambaye imekufanya huendi kanisani, ambaye imekufanya pia unakuwa na uzito wa kumwamini Yesu Kristo, imekuwa na uzito hata katika kushiriki ibada zake. Aidha ni kazi ambayo imekuwa sanamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pia inaweza kukuzuia kuona uzima, bali ukaishie ziwa la moto hata kama mtu ameokoka. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Kuna aina nyingi ya sanamu ambazo wanadamu wamejiwekea, ambazo hizo sanamu hata zile ya kuwa unaenda umeitengenezea madhabahu yako ukachonga mtu mfano mwanadamu, unamwabudu ukidhania kuwa unaabudu Yesu Kristo aliye hai, ni sanamu na itakupotezea uzima wako. Mtafute Yesu katika roho na kweli. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Haleluya. Nazidi kusema kuwa wachawi na hao waabudu sanamu na waongo, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Kama iliandikwa halingehubiriwa, lakini liko kwa ajili ya kuonya watu waache matendo yao mabaya. Maana hiyo jehanamu inatisha. Huko mbele tutaenda kuona jinsi ilivyo jehanamu kupitia kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu naye pia akasema katika sehemu moja, kitabu cha Mathayo 25:41, anasemaje mtumishi?
Kitabu cha Mathayo
25:41.
25:41.
Naam.
Mathayo 25:41. Kitabu ni Mathayo 25 mstari wa 41 anasema,
Ndio.
Kisha atawaambia na wale walioko
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto,
mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu
ondokeni kwangu mliolaaniwa,
mliolaaniwa, muende katika moto wa milele
mwende katika moto wa milele aliowekewa
aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
naam tayari Ibilisi na malaika zake. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia wanadamu siku ya leo, ama ikifika hiyo siku, kisha atawaambia na wale walio katika mkono wake wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa kushoto sema mkono huu ambao uko nao wa kushoto, bali sehemu hii katika mambo ya sirini ama mambo ya rohoni. Mkono wa kushoto ni wale ambao katika sehemu ya udhaifu, sehemu ambayo hawana nguvu za rohoni, sehemu ambayo hawana matendo makamilifu ya kupata kibali kuingia uzimani, sehemu ambayo watu wamechaguliwa katika mambo hiyo. Sehemu ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana ilikuwa inasema waoga, washerati, wazinzi, wote hao kwa watakuwa sawa na wale ambao katika mkono wa kushoto. Maana kwa kawaida katika mwili wa nyama mkono wa kushoto huwa hauna nguvu. So pia hivyo hivyo iko katika mambo ya rohoni ya kuwa wenye ambao watakuwa sehemu na mkono wa kushoto wataambiwa ondokeni hapa, siwajui. Na itakuwa ni jambo la kuhuzunisha wakati umejitahidi uko katika mwili wa Yesu Kristo, uking'ang'ana katika kuimba, uking'ang'ana katika kuomba, mwisho ukaishia katika ziwa la moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ondokeni kwangu mliolaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika hali ya kukataa Yesu Kristo ni sawa ambaye umelaaniwa. Biblia inasemaje? Ole wake amtegemee mwanadamu, amfanyie kwa mwanadamu kwa kinga yake. Sasa katika hali ya kulaaniwa ni vinyago gani ambavyo umeweka mbele yako, ama ni hofu gani ambayo uko nayo hata ikakutoa kwa Yesu ukapata laana ambayo mwenyewe huwezi elezea. Bwana Yesu asifiwe. So ni mambo ya kujiita mkutano wa kutafakari, kuangalia nimesimamia wapi. Haleluya. Mpigie Yesu Kristo makofi. Haleluya, haleluya. Mliolaaniwa mwende katika moto wa milele. So moto huu si moto wa kuwaka siku moja alafu kuanzia asubuhi jioni inaisha, ama lisali moja. Ni moto wa milele. The moment hiyo nafsi yako imeingia katika huo moto, hakuna sehemu tena ya kusema kwa nitatoka nirudi katika mwili wangu nikatubu ama nikarekebishe njia zangu. Ni wa milele. Haleluya. Ni jambo hatari, ni jambo la kuhuzunisha. Maana the moment mtu ameingia hapo, hana sehemu tena ya kutaka kutubu, hana sehemu tena ya kuomba msamaha. Wakati wa kuomba msamaha na wakati wa kurekebisha mambo yetu tukiwa hapa duniani ni sasa, tukiwa na Yesu Kristo, tukiwa tuko hai. Haleluya, amina. Huu moto ambao tunaongelea hatukuwekewa sisi wanadamu, bali umewekewa Ibilisi na malaika zake. Maana Ibilisi hawezi chomeka na moto wa kawaida hapa duniani, bali amewekewa moto mwingine ambao uko na power zaidi, ambao haujawahi kuwa hapa duniani, lakini uko unamngojea. Ndio maana anavuta wengi ama kuwapoteza wengi ama kuwashawishi wengi kumfuata, lakini kumfuata huku ni kwenda katika kumsaidia kuchomeka katika hilo ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So moto ulioko unatishia na ni wa mateso kweli. Ni tujiandae, tuandae roho zetu na nafsi zetu, tukatende yale Yesu Kristo ametuahidia kuyatenda. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Haleluya. Na pia kuna sehemu ambayo iko, hata sema wale ambao washafika ama washaingia katika, washatangulia katika mambo ya mauti, huko ndani wanateseka, wanajutia, lakini hawana sehemu ya kutengeneza, hawana sehemu ya kujirudi tena. Iko katika maandiko, katika kitabu cha Methali, Methali 5 mstari wa 11,
Methali
Methali 5 mstari wa 11
5:11 inasema,
nadhani mpaka 10. Naam.
nawe ukaziombolea siku zako za mwisho,
Nawe ukaziombolea siku zako za mwisho
Nyama yako na mwili wako
Nyama yako na mwili wako
utakapoangamia.
utakapoangamia.
12.
Naam.
Ukasema, jinsi nilivyochukia maonyo,
Ukasema, jinsi nilivyochukia maonyo,
na moyo wangu ukadharau kukemewa.
na moyo wangu ukadharau kukemewa.
13.
Ndio,
Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu,
wala sikuisikia sauti ya walimu wangu.
wala sikuwategea sikio langu walionifundisha.
Amina. Wala sikuwategea sikio langu walionifundisha.
Fundisha.
Hii itakuwa ni majuto wakati hii nafsi ambayo imetenda dhambi ama imetenda uasi iko sehemu hiyo inajutia haya ambayo inasema, nawe utaziombolea siku zako za mwisho. Hizo siku kweli mwanadamu ama hiyo nafsi inaomboleza kwayo, inasikitika, anajutia, analia kwa kulia na kusaga meno, lakini hakuna suluhu. Nyama yako na mwili wako utakapoangamia, sehemu hiyo udongo utakuwa umerudi udongoni, hakuna venye utaumbwa tena urudi mtu, urudi ukatengeneze njia zako, bali nyama ishaangamia, roho pia imeangamia, imeendelea katika sehemu iliyojichagulia, ambayo hukuchagulia kwa kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu ya kuhuzunisha sana, ambayo utasema jinsi nilivyochukia maonyo. Leo hii wanadamu wanaonyo kuhusu dhambi. Leo hii wanadamu wanaonyo jinsi ama wanaelekezwa katika njia ya kukaa, lakini wanachukia sana, wanazikataa hizo njia. Zaidi ya yote wanasema kuwa huyu mwenye ambaye anahubiria mchungaji amechanganyikiwa, ama anasoma Biblia upside down, huenda ni wa itikadi. Lakini itikadi na neno limeandikwa wazi kwa maandiko, itakuwaje itikadi? Bwana Yesu asifiwe. So mtu huyo atakuwa anajutia, atawish ama atatamani sana arudi tena kwa mchungaji Ongoro mwenye ambaye alimwambia asivae trouser. Atarudi katika mawazo yake. Maanake hapo pale atakapokuwa wewe na mchungaji Ongoro alimhubiria, akamwambia aache dhambi, aache mpango wa kando, aache kunywa pombe, aache uzinzi, lakini akachukia na akamchukia mchungaji Ongoro. Atatamani sana arudi katika dunia, amtafute mchungaji Ongoro yuko wapi, nitengenezee, niombe msamaha kwa Yesu, lakini haiwezekani. Ni majuto kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu. Hakusikia kabisa jinsi wanadamu walivyo siku ya leo. Hawapendi kusikia sauti ya neno la Mungu la kweli. Hawapendi kusikia mchungaji ama mtumishi mwenye ambaye anaongea ukweli siku ya leo. Wanachukia hiyo sauti, na zaidi pia wanamweka katika masengenyo, wanamweka katika vikao zao kumsengenya, hata kumpangia njama yeye na familia yake. Lakini ya kupendeza kuwa mtumishi mwenye ambaye amesimama na kweli, Yesu amemzingira na ukuta wa moto, uwe ni usiku uwe ni mchana, hata kumpangia maovu gani, hakuna kumpata. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenye ambaye unazidi kupangia hawa watumishi wenye ambao wanaongea neno la ukweli, utabaki hoe hai. Bwana Yesu asifiwe. Maana amezingira na moto. Lile ambalo analinena ni neno la uhai, na mwenye ambaye yuko hai analitetea neno lake kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu ukadharau, moyo wangu ukasema jinsi nilivyokuchukia maonyo, na moyo wangu ukadharau kukemewa. Wala sikusikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo yako wazi. Ndio Mungu ama ni taratibu ambazo Mungu amemwekea mwanadamu na kuzitengeneza, ya kuwa hakuna sehemu ambayo atapata mwanadamu kwenda kulalamikia Mungu akimwambia Mungu nisamehe sikusikia, Mungu nisamehe wala sikuwa katika sikuwa tayari, Mungu nisamehe wala wakati huo ilikuwa ikihubiriwa nilikuwa sisikii. Hakuna. Imetayarishwa mahali uliko na mahali ambapo unatembea, hiyo maonyo ni kukemewa kumesimama. So ni heri mtu ajitambue na akubali kukemewa ili akapate kwenda uzimani, si kwenda motoni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza kwa Yesu. Majuto haya ni makali sana, maanake mtu anabaki analia, lakini hakuna na hakuna. Twende katika kitabu cha Isaya, mtumishi. Isaya 14 Isaya, kitabu cha Isaya 14 mstari wa 9 hadi 11.
14 mstari wa 9.
Ndio. Hadi 11.
Kitabu ni Isaya 14 mstari wa 11 inasema,
Naam. Isaya 14 mstari wa 9 hadi 11.
Mstari wa 9 inasema, kuzimu chini kumetaharuki
Naam. Kuzimu chini kumetaharuki
ajili yako, ili kukulaki utakapokuja huamsha waliokufa kwa ajili yako.
kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja, huamsha waliokufa kwa ajili yako.
Naam, walio wakuu wote wa duniani
Naam, walio wakuu wote wa duniani,
huwainua wafalme wote wa mataifa
huwainua wafalme wote wa mataifa
watoke katika viti vyao vya enzi.
watoke katika viti vyao vya enzi.
Mstari wa 10, hao wote watajibu na kukuambia,
Naam, hao wote watajibu na kukuambia, je,
je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi?
wewe nao umekuwa dhaifu kama sisi?
Wewe nawe umekuwa kama sisi?
Wewe nao umekuwa kama sisi?
11.
Naam,
Fahari yako imeshushwa hata kuzimu,
fahari yako imeshushwa hadi kuzimu,
na sauti ya vinanda vyako,
na sauti ya vinanda vyako,
punda wametandazwa chini yako,
funza wametandazwa chini yako,
na vidudu vinakufunika.
na vidudu vinakufunika. Amina. Tupige Yesu Kristo makofi. Hii ni sehemu wakati nafsi imetoka inafika katika hilo ziwa la moto.
Amen.
Kuna wale ambao walitangulia. Mwenye ambaye ameingia leo huko jehanamu anaulizwa, kuzimu chini kumetaruka kwa ajili yako, ya kuwa mtu nafsi ikiachana na mwili, kuzimu nayo pia ikataruka. Sawa sawa na vile mtakatifu mmoja akiokoka mbinguni pia wanafanya nini? Wanashangilia. Kumbe iko the same jehanamu, wakati mtu mwovu amekufa, kuzimu nako pia kumetaruka. Unajua anakuja mwingine kama sisi vile tuungue sote. Inasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu chini kumetaruka kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Huamsha waliokufa kwa ajili yako, naam, walio wakuu wote wa dunia. Huwainua wafalme wote katika viti vyao vya enzi. Katika hali huyo amekufa, utaamsha wakati umefika huko katika hilo ziwa la moto, utaamsha wale wenye ambao wamekaa katika hali yao ya uchungu, wakuangalie pia. Ni wewe mwenye ambaye ulikuwa ni mchungaji, ni wewe mwenye ambaye ulikuwa unahubiri, ni wewe mwenye ambaye ulikuwa mtakatifu, imekuwaje pia unashuka katika hili ziwa la moto? Ni wewe mwenye ambaye ulikuwa ni mpigaji gitaa. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nao umekuwa dhaifu kama sisi? Ya kuwa ni mimi mwenye ambaye ninaimba kila siku, ni mimi mwenye ambaye ninanena neno la Yesu Kristo, lakini katika hali nikategwa, nikategeka. Hiyo siku nimetegeka, bahati mbaya nimeingia katika hilo ziwa la moto. Nitaulizwa, je, Marigho, umekuwa mdhaifu kama sisi? Umekuwa mdhaifu ya kuwa umelemewa jinsi tulivyokuwa hata dhambi. Maanake huenda wale ambao utaenda kupata pale, wewe mwenye ambaye mtenda dhambi, ama wewe mwenye ambaye ni mtumishi, wale ambao utaenda kupata pale, huenda unahubiria, huenda unaambia ukweli wa Yesu Kristo, waache dhambi, waache uchafu wa dunia hii, lakini kwa bahati mbaya nao pia ukachengwa, ukachengeka, ukajipata huko. So hawa wenye ambao unahubiria wameingia shimoni mwa moto, watakuuliza, je, umekuwa mdhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Najua wakati huo si kitu cha kufurahia, itakuwa ni machozi, ni machozi, lakini hayana budi na hayana mwisho. Itakuwa ni machozi ukielekezwa au ukisukumwa katika hilo ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fahari yako imeshushwa hadi kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Bwana Yesu asifiwe. Fahari yako Ya kuwa umekuwa ni mtumishi mwenye ambao unalindwa na mabodyguard, ukitembea kila mahali umezungukwa, ukitembea huku haugusi na upepo, kiatu ukipatwa na vumbi unapanguzwa. Fahari yako ilionekana katika wanadamu, lakini imekuwaje hii fahari yote na heshima yote ambayo umekuwa nayo imeshushwa mpaka kuzimu? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa ya kuwa ni wengi walioitwa, lakini walioteuliwa ni wachache. Na njia hii imesonga. So njia hii haihitaji katika hali ya utakatifu ama wanadamu ama ukuu ama kupendwa na wanadamu, bali kumchaji Yesu Kristo, kumkiri Yesu Kristo na kutenda sawa na mapenzi yake. Mpigie Yesu Kristo makofi. Na sauti ya vinanda vyako mseme leo ni hawa wasichana ambao wanaringa sana, wenye ambao wamevaa viatu za hairi, vinanda kodo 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 kodo, ni vinanda pia wanapiga hivyo. Ni nini hizo mahiri zao wamevaa katika masikio zao, wako makanisani wakicheza gitaa ikipigwa, hizo earrings pia zinapiga sauti yao, lakini mwishowe zimeelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Zimeelekezwa katika ziwa la moto. Waliambia watu waache dhambi, wenyewe pia wanaelekea katika dhambi. Haleluya! Na vidudu vinakufunika. Sasa hapa tuko katika dunia ambayo tunaishi. Huenda katika kawaida mtu ukimwambia ashike ule funza ama adwa kwa mkono wake wa kawaida, hata kubali dakika moja, mwili utakataa. Yaani ataona yak, siwezi shika wifu, siwezi shika hii warm. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikifikia huko jehanamu ni kujulishana ya kuwa wako na hakuna kuepukana wa kuepa, hakuna kitu kinaitwa yaki, bali uko na uko nao. Bwana Yesu